Ajili yetu. Mtoto amezaliwa kwa ajili yetu. Lile neno la kwenye Biblia ya Kiingereza haisemi tu hivyo. Biblia ya Kiingereza, mwenye Biblia ya Kiingereza yoyote, version yoyote, inasema hivi, mstari wa 6. For unto us a child is born. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Unto us a child is born. Ehe, unto us a son is given. So a child is born, but a son cannot be born. A son will always be given. The child is the outward part of Jesus Christ, and the Son is the inward part of Jesus, which is Christ. Christ cannot be born. Christ is the Son. Christ will be given by the Father. Oh, come on. I don't know when you... Maana kwa ajili yetu pacha amemenywa chip, alafu natoka ndani. Na anayetoka ndani ya karanga ni bora kuliko ganda, si ndio? Karanga ina mafuta, karanga si ina protein, karanga si ina nini. Ganda ni mbolea, linabebwa pale, anatupwa tupwa pale, mbolea. U mavumbi wewe, na mavumbini utafanya nini? Utarudi. Na Mungu na yeye hana mwili. Hebu sema Mungu hana mwili. Tunajuaje? Yohana sura ya 4 mstari wa 24. Huwa tunalisoma hilo andiko mara nyingi, lakini lisome tena. Yohana sura ya 4 mstari wa 24 inasemaje? Mungu ni roho. Hebu rudia tena, Mungu ni roho. Kwenye kitabu cha Mhubiri inasema Mungu ni roho, kwa hiyo imbeni kwa akili. Mungu ni roho. Mungu ni nini? Mungu ni nini? Kwa hiyo wewe ukichomoka ndani ya mwili ukawa roho na Mungu ni roho, unamwona hivi live. Na ukimwona hujifichi live, kwa sababu yeye ni roho na wewe ni roho. Mmesoma frequency moja. Na huogopi na unajisikia kwamba ni baba yako. Lakini ukiwa ndani ya mwili unatumia macho ya mwili huu. Sasa tupige hatua ili tuone hii nyumba ya udongo ilivyo na usumbufu. Yakobo sura ya kwanza na mstari wa 15. Yakobo sura ya kwanza na mstari wa 15. Nitasoma. Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ni tabia ya kibinadamu na shetani. Hebu sema ni ya dunia, tabia ya kibinadamu na shetani. Hapo unaona mambo mawili. Unaona la kidunia, la kibinadamu na la kishetani. Umeona mambo mawili. Hebu sema la kidunia, la kibinadamu, la kishetani. Mambo mangapi hapo? Lolote la kidunia ndiyo hilo hilo la kibinadamu na ndiyo hilo hilo la kishetani. La kibinadamu, bin Adam. Bin Adam. Bin Adam ni ule utu wa mtu wa nje. Bin Adam, mwanadamu, unadamu, unadamu, mwana anadamu, unadamu. Ule utu wa nje, mwili wa mtu ndio binadamu. Lakini ndani ni mwana wa Mungu ambaye adumu hata milele. Kwa hiyo lolote la kidunia ndiyo hilo hilo la kibinadamu, ndiyo hilo hilo la kishetani. Kwa hiyo adui wa karibu na wewe sio shetani. Hata adui wa karibu na wewe sio, nataka usajili, adui wa kwanza wa karibu na wewe sio shetani. Shetani ni watatu, lakini una mkaba wa mbali. Wa kwanza ni mwili wako, wa pili ni dunia. Shetani anakuja baadaye. Hata kama shetani akienda likizo kwa mwezi mzima, kuna baadhi ya matatizo utakuwa nayo tu, kwa sababu yanaletwa na dunia na yanaletwa na mwili. You know what I'm saying? Even though the devil goes on holiday, I mean we retrench the devil to go on a paid leave for 30 days, if that would be possible. Some of the problems will be there Even though the devil is on holiday. And the devil would say, look here, you always say I am the problem. I am now on holiday, but you guys are still poor. Tell me what is the problem. We will tell him, we have some two enemies apart from you. Mwili na dunia. Hebu rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Kwa hiyo shetani akienda likizo, tukampeleka Miami kwenye beach. Go to Miami. Go to Maldives. Enjoy, enjoy. Go to Bahamas. Go to Bagamoyo, please, shetani na mapepo yako. Enjoy hapa. Matatizo yako pale pale. Nini? Kwa sababu wawili wale wa karibu zaidi wamebaki. Tuyanachukua na dunia, na dunia na yenyewe holiday. Unabaki mwili. Mwili ndio pasua kichwa. Umenielewa nilichosema? Mwili ndio pasua kichwa, kwa sababu kati ya maadui wote wengine unaweza kumwepuka ukajifungia ndani ya nyumba. Adui mmoja wapo ukiamka unaamka naye. Unaposikia watu wanasema changamoto sio changamoto, hii ndio changamoto sasa. Umenisikia? Hebu sema dunia, mwili, shetani ndio adui wangu watatu. Adui wa kila kitu watatu. Shetani yuko kule California. Dunia, haya maisha ya kila siku, ule nini, uvae nini, usome nini, uolewe na nani, uende wapi, utalala wapi, utaamkaje, masumbufu ya dunia hili jamani, mbona sitoboi? Umo ndio kuna shetani mle. Huyu na adui anajitegemea na yeye. Kingine mwili. Sasa ndiyo maana mhubiri akasema, ole wangu maskini mimi, nimemkimbia shetani, nimeikimbia dunia. Sasa nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Anasema Mtume Paulo, wala sio jamaa fulani wa Newala. Hilo neno halijasema na jamaa wa Newala, anasema Apostle Paul. Anasema Bwana, anasema kwamba mwilini wangu nimechukua chapa zake Yesu. Anasema hivyo kwa yani mwilini wangu chata. Nimepigwa kama Yesu, nimepigwa bakola kama Yesu, nimevaa taji ya miiba kama Yesu. Ni kama, yani kama, lakini huu mwili nikifanya mchezo tu nashindwa. Na hapo ndipo wewe unaposhindiwa na mimi na wewe, hapo ndipo pana kazi.